Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Ndugu zangu, lazima tukubaliane na hali jinsi ilivyo.
Na one time.
Kama uko kwa gari ya Ruto ni haki yako, hakuna mtu anakupinga na hakuna mtu anakupiga, ni haki yako. But nakuuliza swali rahisi, mamako kule nyumbani anapata dawa public hospital? Number 2, ndugu yako ule mdogo ambaye anakufuata, capitation education iko katika kwenye shule? Number 3, ndugu yangu, ukisikia wenye wanasema iko ni bachelor, analala na mtungi kama ameshika usiku.
Hiyo sasa ni mjukuu wa bunduki bado one time. Amesahau mama yake.
Jambo la fedhea ambayo inafanya mimi kama mjukuu ninakosoa serikali ya Kenya Kwanza ni jambo mawili. Number 1, William Ruto alipata kama rais marehemu wa tatu Mwai Kibaki na rais wa jamhuri wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama wana fund education jinsi Kibaki alianzisha. William Ruto ameanza kupunguza capitation education. Then wewe unakuja hapo kwa sababu hauna mtoto, hauna plan hata ya kuoa, wewe uko tu hapo unatuambia two term. Ndugu yangu, mimi wanangu wanasoma public school. Na nikipiga hesabu ambayo nalipa every term kwa mtoto mmoja imetosha kusomesha mtoto wa day school secondary.
Kweli, hiyo ni ukweli.
Then wewe uko hapa unaniambia two term. During Uhuru Kenyatta kama ningelipa pesa mingi ni shilingi 1,000 kwa term. But wewe saa hii unatuambia two term.
Aya, hata elfu ilikuwa mingi, elfu ni mingi.
Unatuambia saa hii two term yenye saa hii bwana, ndugu yangu,
Ilikuwa 600. Ilikuwa 600.
hapa hatuko hapa kufurahisha watu. Peleka mtoto public school ndio ujue kwamba kwa nini tunazungumza Ruto must go. Hatuzungumzi kwa sababu Ruto ni Mkalenjin. Hata Kalenjin wanaumia kama sisi.
Hata tumeogopa kuzaa.
So hakuna mtu ambaye anaumia. Leo hii William Ruto amepata kama serikali ya Uhuru Kenyatta through Margaret Kenyatta through Beyond Zero wakaleta Linda Mama.
Tumeogopa hata kulinda mimba.
William Ruto ni nani? Kwa sababu anataka pesa, akaondoa Linda Mama, kisha mkaka kisaa unamlipa William Ruto 8,000, 9,000.
Ndio uchukue bibi.
Bila hiyo uchukui mtoto wako na bibi yako. Then uko hapa unaniambia two term. Tembelea public hospital ndio ujue madhila na fedheha jinsi wananchi wanaumia. Ndio kuja tuambie mambo two term. Ndugu yangu, tusikue kama ngiri yenye nakimbizwa na simba, akifika pale anakula nyasi tena anang'atwa matako. Funguka macho. Mimi sina shida na William Ruto kwa sababu ni Mkalenjin. Hata Kalenjin wanaumia. Sisi kama wananchi, wakati mtu ameinterfere na mambo ya sekta ya health, ameondoa NHIF kwa sababu yeye ni mjuaji, anataka kuleta SHA ndiye akulie sisi. Then wewe unakuja hapa umekorofishwa akili yako, wewe unatuambia ati SHA inafanya. Kama inafanya, kwa nini wale ambao wanaenda public hospital wanalipa pesa cash? Enda leo confirm, kenda hata kesho. Hajasajiliwa na mama yako bwana. Najua sometimes mtu anakuambia, my friend, tunalipa SHA ndugu yangu. Tunalipa SHA. My friend, SHA inalipwa. Tukiongea, tunaongea kwa sababu tuko na evidence.
Wewe jamaa hata kuna chama
Full evidence. Na kama ina SHA atuambie ni hospitali gani inafanya bwana.
600 kwa mwezi.
Ndugu yangu, my friend, wewe ndio uko na ujinga mingi kwa akili. Ndio maana tunakujaribu kukuelimisha. Kwa sababu SHA haifanyi kazi ndugu yangu. Wacheni mambo ya kukuja kusema kwamba two term kwa sababu mwanasiasa mmoja amenunuliwa yeye anakula kwa serikali. Wewe kwa sababu wewe ni kabila huyu mwanasiasa, wewe ni maskini kachara kama mimi, unasema two term SHA haifanyi kazi. Jiulize hata saa hii kama uko na SHA na umeenda private hospital, wanakuambia kama unataka SHA ifanye katika hii matibabu ambayo unataka, laza mtoto wako ama ujilaze ndio ufanye nini?
Lipa one.
Ndio utibiwe. Sasa wewe ni ng'ombe, wewe unataka dawa, unatuambia SHA wajakuwa register. Bwana, tusikuwe wajinga bwana.
Ni ukweli, ni ukweli. Ni ukweli.
SHA haifanyi kazi. William Ruto amekuja na ujanja hii, ujanja moja ya kwamba outpatient SHA haishughulikii, inpatient SHA inashughulikia kwa kiwango kidogo, na hii kiwango kidogo Ruto anakuambia kwamba ukilazwa SHA itakulipia 30%.
Makarena walisema Makarena.
30% ukipiga pesa yako ya mwaka mmoja ni pesa ngapi? Kwa hiyo pesa. Kuwa tu na akili yako ndugu yangu. Unalipa pesa ngapi?
Baba jibu, jibu hiyo swali.
Pesa yako ambayo unalipa kwa mwaka
Achana na huyo kijana.
30% pesa ngapi?
10% ama 30% ya pesa ni pesa ngapi?
Achana na yeye.
My friend,
Jibu basi.
Ajue hesabu ya hospitali.
wewe ndio ujinga basi, ndio ujinga bwana.
Analipanga, wacha jibu.
Ndugu zangu, tuache kudanganywa na William Ruto. William Ruto aliinterfere na sekta ya health zetu. Number 2, Ruto akainterfere na mambo ya elimu. Unaona Ruto amekuwa mjanja. Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga, Kibaki mjinga, Moi mjinga, Kenyatta mzee mjinga.
Bwana ndakholoma nje bwana. Ono niye arula khunishene khuchaka.
Sasa Ruto ndiye mjanja.
Kata chidakika chibili.
Ruto ameona ya kwamba funding ya education ya university anaona ni mbaya. Anataka kukuwa na new funding model. Kwa sababu anajua wewe ukisoma utamsumbua jinsi tunamsumbua leo hii. Anataka kukua ng'ombe jinsi watu walikuwa ng'ombe serikali ya Moi.
Ndio huyo.
Hiyo ndio anataka. Akainterfere na mambo ya education funding university. Then wanatuambia ati Ruto two term. Two term akienda, wewe mtoto wako atasomeshwa na nini? Hauna shamba, babake aliuza shamba kukulimisha, wewe pia umekuwa ng'ombe. Unasaidia na nini?
Anasema tu tam Nairobi.
Nini kina bwana, it is high time sisi kama wananchi tujipange, kwa sababu mambo ya uongozi.
Anasema tu tam Nairobi.
Mtu anakuambia ati oh, Wakikuyu ni mbaya. Katika hii Kenya yetu kuna kabila tatu ambao wanasomeshwa watoto wao 80% private, Mkikuyu namba moja. Number 2 Oria, 90% mtoto Oria anasoma private, private school.
Ni ukweli.
Number 2 wanaenda private hospital.
Doni
Hiyo ni Oria. Sasa kuja watatu ni Mkisii.
na Jaluo na Mluya doni.
So sisi ambao tunaimba tuta, mimi Mjaluo na mimi Mluya ndio tunang'ang'ana public school yenye kuna walimu.
Na Mluya wamejaza doni. Hapo doni.
Bwana, tuache kuwa ngiri bwana.
Ni ukweli.
Tutumie akili zetu kwa manufaa ya kutusaidia kama wananchi. Kwa sababu tunaimba tuta, unapata sisi hatuwezi kuafford mambo ya private school. Tunaimba tuta, hatuwezi kuafford mambo ya private hospital. Ndugu zangu wa Kenya, na kuambia kwamba tutumie akili zetu kwa manufaa ya kutengeneza Kenya, kwa sababu maisha yangu na maisha yako sio maisha ya mwanasiasa. Wacha kuabudu wanasiasa ambao wameturudisha nyuma tangu jadi. Jambo la mwisho, naona Ruto amegrab akili ya viongozi wa Jaluo. Unapata kwetu Migori ati sasa the only project ambao watu wanavunia ati stadium. Stadium Migori County hawana hata football club ambayo anacheza nini? Kenya Premier League. Then unaambiwa Ruto anajenga stadium Migori Stadium. Ati hiyo ni achievement kubwa kwa Mjaluo. Ako tayari kupiga Ruto kura, achievement kubwa sana.
Hadi nini mjukuu kama tena?
My friend, Mheshimiwa Oparanya amejenga Bukhungu Stadium without pesa ya Uhuru Kenyatta.
Hadi salia. Na komanda.
Mheshimiwa Natembeya amejenga stadium, Kitale Stadium 600 million without pesa ya William Ruto.
Hadi Jaluo anataka kupiga kura ya stadium.
Mheshimiwa Natembeya amejenga hospitali Tom Mboya Maternity 500 million without pesa ya Ruto. Uliza gavana wako na huyu boss wenu ambao mnaabudu kama Mungu wenu, ni nini wanafanyia sisi Luo Nyanza?
Hakuna.
Tuko na Lake Victoria, tuko na sugar industry is gone.
Samaki hakuna huko.
Tuko na mambo ya kilimo ya mchele haipo.
Samaki bei kali huko, ghasia kabisa.
Tunafanya tobacco haipo.
Gold.
Tunafanya biashara gani?
Gold.
Tuko na gold kwetu kuanzia Siaya,
Sema tukisema
Hadi
Homa Bay, Migori, kaunti tatu iko na gold.
tukula samaki huko ni hasara.
Inatufaidi na nini? Ndugu zangu Wajaluo na Waluhya, tufuate viongozi ambao tusaidia. Tuliambiwa Raphael Tuju ni msaliti, alisaliti mama yenu. The best constituency. Sijakutusi kama una kwa nini unakarika? Raphael Tuju. Raphael Tuju. Nikumalizia Mheshimiwa Spika.
Wewe mjukuu ongea, ongea, ongea.
Raphael Tuju. The best constituency.
Sasa mimi leo nilikuwa na wajamaa wangu hapa.
The best constituency Luo Nyanza.
Huyu ni Mkisii, alafu kuna Wakamba huko ndani.
Ukienda the best constituency Luo Nyanza, Rarieda constituency, kata si Raphael Tuju.
Walisema hiyo kitu.
Sisi tukaambiwa Raphael Tuju ni msaliti kwa sababu ameingia kwa serikali
Tuju.
Ya Kibaki.
kufanya na Kibaki. Akaleta mobile clinic, akaleta mambo ya kuunganisha maji, akaleta stima, akaleta barabara.
Barabara.
Kisha mkaambia oh, huyu jamani msaliti.
Waling'oa maandamano. Waling'oa.
Mkatoboa tank, mkang'oa pipe. Sasa mnataka kufanya gani?
Sasa hivi wanataka kazi.
Ndugu zangu tuamuke, kwa sababu Raphael Tuju alitangulia baba yenu akasema yeye ni msaliti. Ndugu zangu Wajaluo na Waluhya, tuchague viongozi ambao wako na ulka ya kutuondoa kwa maskini kama Natembeya. Natembeya is the best man right now in Western, kwa sababu ukienda Trans Nzoia 2 years compare na Barasa Kakamega, 2 years compare na Ojaamong, 2 years compare na Mheshimiwa Orengo.
Ochila, Ochila yako.
2 year compares na magavana wote wa Western kuja Luo Nyanza. Kama kuna mwingine hapa PR ya Homa Bay, compare na vitu wanafanya. Haipo. Then 2 years jamaa amefanya kazi ambayo inaonekana, huhitaji kuambiwa, inaonekana. Then unaambiwa hapa, oh, jamaa sijui alifanya nini. My friend, kama kuna wauaji na waizi waliojoin William Ruto kwa serikali, the best man 2027, kama kuna anatembea kama candidate, my friend, nyinyi watu wa two term tutawajoin. Kama kuna anatembea kwa ballot box 2027 tutawajoin, tumalizane na hii serikali zote, ndio hao wazee wote kuanzia baba yenu na hawa kadhalika waende.
Babu anasema na nani?
Tunasema Mheshimiwa Governor Tanzania ndio rais mtarajiwa. Kama ipo hakuna uchaguzi.
Babu anasema nini? Babu anasema nini?
We media igo koko kibi wuo mi wuo king'ur chieng ka ng'ama luor.
Ama kuna time.
Ise iwe buochi luor nang' bwana. Bia bia ka ipenja penjo.
Nilikuwa hata sija kwani.